Wifi Azama anahusika kwenye kifo cha mdogo wangu. Dada yako ni mchawi.
Unasemaje wewe?
Dada yako ni mchawi.
Hivyo una akili timamu? Wewe mama mtu mzima.
Ndio nimesema dada yako ni mchawi.
Eh, hivyo unachukuliaje sisi wewe?
Sasa kwani uongo?
Mama mtu mzima ukoje unachukuliaje?
Ndio ni wachawi.
Unachukuliaje sisi wewe? Eh?
Wote ni wachawi.
Unachukuliaje?
Wachawi ndio. Ndio. Mimi ni wachawi. Wewe bwana.
Tulia basi. Hebu tulieni basi.
Nini?
Hakuna
Ah! Haiwezekani mdogo wangu akapita
Vincent, hakuna unachukuliaje huyu anadharau huyu? Huyu anadharau huyu. Unachukuliaje? Wewe Vincent vipi? Huyu anadharau huyu. Vincent, tulia bwana.
Dharau za nini? Kama ni wachawi je?
Tulia basi.
Kama ni wachawi.
Vincent, hebu tulieni basi jamani. Anaitadharau huyu, anaitadharau huyu. Tulia basi. Huyu. Hebu tuheshimiane bwana.
Hii sio sherehe, huu ni msiba.
Tulie basi Vincent.
Nyangubu, unakwenda wapi?
Naenda msibani.
Sasa kuaga umeshindwa hata kutoa taarifa pia.
Jamani, sasa nitoe taarifa nini na wakati wewe unajua kabisa hapa kijijini kuna msiba?
Mke wangu, huko msibani hakuna taarifa yoyote mpaka sasa hivi kwamba wanazika au wanasafirisha. We unakwenda huko kufanya nini?
Naenda kuangalia kinachoendelea nijue huko.
Huko cha kuendelea mke wangu hakuna. Yaani huko sasa hivi kumekuwa kama Taliban. Kuna vita huko zaidi ya Pakistan. Watu wanapigana, wanauana. Kwa ndio maana hata mimi nilipenda niende, lakini nikasema nitulie kwanza mpaka hali itakapokuwa shwari ndio niende. Kwa naomba tu mke wangu nawe upumzike. Tukipata taarifa kwamba